Promover TV, a home of testimonies.
Ni wakati sasa wa kusikia neno. Nimkaribishe moja kwa moja mtumishi wa Bwana. Vijana, naomba mje msaidie basi hii. Hebu msaidie hii. Yeah. Ni wakati sasa wa kusikia mtumishi wa Bwana akituletea ujumbe wa Mungu kwa siku hii ya leo. Karibu sasa tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Christmas nzuri au nzuri sana? Na mimi na habari nzuri sana jioni ya leo. Haleluya. Jioni ya leo ni jioni ya kupokea karama za Roho Mtakatifu. Sasa karama zinapokelewa kwa wale wenye shauku, wenye kuhitaji, wenye imani. Mungu siku zote yuko tayari kutoa, tatizo liko kwa watu. Karama ni maisha ya mtu, na ukishakuwa na karama, Biblia inasema itakuketisha karibu na wakuu. Kwa nini mimi nimekuja hapa? Kwa sababu nina karama yangu imenileta hapa. Eneo hili huwa halifundishwi, lakini ni la muhimu sana katika maisha. Nitatumia muda sio mrefu kufundisha, kwa sababu ninachotaka tukaombe kila mtu apokee karama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla Yesu hajaja, kulikuwa na vipaji chini ya jua, na pia kulikuwa na ujuzi na kulikuwa na karama za kipepo. Yesu alipokuja akaleta karama za Roho Mtakatifu au karama za Mungu. Sasa si mko tayari? Mwambie jirani yako umeshiba sana mpaka umeyumbayumba. Ni wale wa asubuhi waliokuwa wamechangamka au ni wengine? Ni wengine. Haya, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Waefeso sura ya 4 nitasoma. Wengine wako wapi? Wako nje. Mtu akipitwa na karama sasa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, neno linasema hivi. Efeso 4:7. Ya kwangu inakataa kufunguka.
Nitasoma.
Hebu soma
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
mpaka wa 8.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo chake Kristo Yesu. Baada ya Yesu kufufuka, akawa amemiliki kila kitu chini ya jua.
Amen.
Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Alipopaa juu akawa mtawala, akawapa wanadamu vipawa, au lugha nyingine karama. Kwa hiyo Yesu zawadi, moja ya zawadi alizotuachia, mbali ya kutuachia jina lake na roho wake, alituachia pia vipawa vyake.
Amen.
Alikuwa mwombaji akaachilia waombaji wengine.
Amen.
Alikuwa mponyaji akaachilia waponyaji wengine.
Amen.
Alikuwa mhubiri akaachilia wahubiri wengine. Alikuwa mchungaji akaachilia wachungaji wengine wakapatikana. Kila karama aliyokuwa nayo Yesu alipopaa juu aliwaachia wanadamu, na kila mmoja alidaka ya kwake. Mimi nimedaka za kwangu, na wewe leo daka za kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Karama, labda nifafanue hapo. Mara nyingi sana utasikia watu wanasema kuna karama 9. Hapana. Ukisema hivyo maana yake unasema hivi. Kwenye Wakorintho sura ya 12 kuna karama 9 zimetajwa mwanzoni, lakini sura hiyo hiyo haziko 9 peke yake. Wacha nikuonyeshe, kwa sababu unaweza kumwambia mtu asikuelewe. Twende Wakorintho wa kwanza sura 12. Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Nayo inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule,
Bali Roho, ila kuna tofauti za karama.
ni yeye yule.
Tuendelee.
Tena pana tofauti za huduma,
Kuna tofauti za huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Tuendelee.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Sawa. Tuendelee tena
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana. Sawa.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Hapo sasa wanaposema kuna karama 9 inaanzia hapo. Cha kwanza ni neno la nini? La hekima. Cha pili,
na mwingine neno la maarifa,
cha tatu,
apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Sawa. Sawa.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za ruha, na mwingine tafasiri za ruha.
Na mwingine, ukizisoma hizo ziko 9. Lakini teremka pale chini, anzia mstari wa 28 unakuta kuna karama zingine.
Mstari wa 28, na Mungu ameweka mwingine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano
Alafu masaidiano inakuwa ya ngapi katika zile 9? 10.
na maongozi
Maongozi ya ngapi?
na aina za ruha.
Simnijibu sasa, maongozi ya ngapi? Na aina za nini?
Za ruha.
Zote hizi ni karama. Tukienda kwenye Warumi 12, angalia Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, kuna karama zingine. Karama ziko nyingi, ziko maelfu. 12 anzia 6.
6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
kwa kadiri ya neema mliopewa,
kwa kadiri ya neema ya Mungu tuliyopewa.
ikiwa unabii,
Wengine wamepewa unabii,
tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
watoe unabii sawasawa na imani zao.
Ikiwa huduma,
Wengine wamepewa huduma kuhudumia wengine, wawemo katika huduma zao.
tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha
Wengine wamepewa kufundisha, wafundishe sawasawa tupate kuelewa.
katika kufundisha kwake. Mwenye kuonya
Wengine wamepewa kuonya katika kuonya kwao.
katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu
Wengine kukirimu. Kukirimu ni kutoa kitu.
kwa moyo mweupe.
Kuna kukarimu na kukirimu. Kukarimu ni kukaribisha, kukirimu kutoa kitu. Atoe kwa moyo mweupe, nayo ni karama.
Mweupe.
Mwenye kusimamia,
Wengine karama zao ni kusimamia,
kwa bidii mwenye kurehemu,
nao wafanye hivyo kwa bidii.
kwa furaha zote.
Wengine wenye kurehemu, yani wanafanya wewe uliyekata tamaa upate matumaini, nao wanapaswa kufanya kwa nini? Kwa furaha. Karama ziko nyingi. Nisaidie kumuuliza jirani yako, una karama ngapi? Ana ngapi? Wala hazijui. Sasa kwa nini Wakristo mnaendaga kwa waganga wa kienyeji? Ni kwa sababu hakuna karama kanisani. Waganga wanatamba kwa sababu wana karama za kipepo. Kanisa halina wenye nini? Lina karama za uongozi. Askofu, mchungaji, mzee wa kanisa. Hii ni karama ya uongozi, tumeisoma. Mkristo wa kawaida kama Anania, wakati mtume Paulo wakati akiitwa Sauli amekamatwa na Yesu njiani, nani alienda kumwombea apate kuona? Anania. Alikuwa na cheo gani? Hana cheo, Mkristo wa kawaida, lakini ana karama ya nini? Ya kuponya. Muulize jirani yako, wewe una karama ipi? Ndio maana ukimuuliza mtu, wewe unamtumikia Mungu eneo gani? Utasikia mimi ni mwimbaji. Na mwingine mimi ni mwimbaji. Yaani wameona kuimba tu ndio kumtumikia nani? Karama ziko nyingi, unayetaka leo beba ya kwako. Unayetaka nyingi inawezekana kuzipokea nyingi. Mimi hapa naongea tu, tunaenda kuomba. Roho Mtakatifu atawagawia karama hapa. Amini. Tena mwangalie wewe jirani yako anayeshangaa shangaa, alafu jisemee, na za kwako nitabeba, na za kwako nachukua. Alafu akiwa na shida au anakuja kwako. Haleluya, haleluya. Karama za Roho Mtakatifu ndio uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa hautokani na uongozi peke yake. Uongozi ni uhai wa maamuzi, lakini uhai wa utendaji ni karama za Roho Mtakatifu. Hata msipoitike inabaki hivyo hivyo. Unajua, ukifundisha karama kwa Waruteri ni kama umeleta somo jipya, kwa sababu wao walishazikataa. Hata kama umezikataa, Yesu ametaka uzipate. Bila karama, ndugu, huna pa kwenda. Biblia inasema zawadi ya mtu, yani karama ya mtu ndio inakuketisha na wakuu. Kwa nini mimi nakaa mbele? Sio kwa sababu ya umri wangu. Kuna wenye umri wangu wamekaa huko. Kwa nini? Hawana karama. Yaani hii karama inayohesabika hapa hawana. Mimi ninayo, nimekaa huko. Na tukienda shambani, mimi ya shambani sina, na mimi nitakaa huko, wao watakaa mbele. Haya, tunapokezana tu. Bila karama huna pa kwenda. Kwa nini makanisa yamejaa wagonjwa? Hakuna wenye karama. Kwa nini mpaka watu wanatapeliwa kumwona nabii 100,000, 50,000? Hakuna wenye karama. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, karama zinafanya nini kwa Wakristo? Karama zinafanya nini kwa waaminio? Petro wa kwanza 4 mstari wa 10, aliyefika Petro wa kwanza 4 mstari wa 10.
Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama,
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama,
itumieni kwa kuhudumiana
itumieni hiyo karama kwa kuhudumiana
kama mawakili wema wa neema mbalimbali.
kama mawakili wema wa neema mbalimbali.
Mtu akisema na aseme,
Huyo mwenye karama akiongea na aseme kwa uhai,
mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu,
ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu ili Mungu atukuzwe.
ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karama ziko kwa ajili ya sisi tuhudumiane. Wewe unaumwa, huhitaji kungoja mchungaji, mwenye karama na kuponya. Umefungwa, mwenye karama na kufungua. Unahitaji maombi, mwenye karama na kuombea.
Unahitaji ushauri, yuko mwenye karama ya ushauri anakushauri. Umekosa hekima, yuko mwenye hekima atakupa hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume Paulo alisafirishwa kama mfungwa, akafika kule kisiwani kama mfungwa. Biblia inasema wakawa wanaota moto, na kukawa wamekoka moto mwingi, kuni nyingi. Wakati wanaota kukawa na nyoka anatoka kwenye zile kuni, akamzongazonga Paulo mkononi, akampukutia kwenye moto. Yule nyoka akaungua akafa. Aina ya nyoka ile ni wale wenye sumu sana. Kwa hiyo watu wote wakasema, huyu jamaa hata kama ameokoka baharini atakufa sasa hivi. Kwa nyoka yule atakufa. Wakangoja tena, wakasema yawezekana hili ni jambazi. Wakangoja haanguki, wakangoja haumwi, wakamwangalia mzima, wakabadili lugha, wakasema huyu jamaa sio mtu, huyu ni Mungu. Pale pale maneno yakageuka, habari zikaenda kwa mkuu wa kisiwa, kuna mtu wa ajabu, nyoka kamzongazonga wala hajamdhuru. Mkuu wa kisiwa akasemaje? Mleteni. Alipofika ile nyumba akakuta baba yake na yule mkuu mkurugenzi anaumwa ugonjwa wa kuharisha. Simaye kusoma. Alifanyaje? Akaweka mikono juu ya yule baba yake, akafanyaje? Akapona. Waliendelea na safari, wakaambiwa bakini hapa, mle, mnywe, mburudike, mfurahi. Akabaki hapo. Paulo anashuhudia, anasema walitutendea mambo makubwa sana ya kushangaza. Kwa nini mfungwa anaheshimika hivyo? Ana karama yake, na wewe kwa karama yako utaheshimika. Mnamsoma Yusufu. Yusufu hakuwa mchungaji wala Yusufu hakuwa mhubiri. Yusufu hakuwa na cheo chochote cha kanisa, lakini alikuwa na karama. Karama gani? Kutafasiri ndoto. Hiyo ndio iliyomuinua. Wenye ndoto hapa, kuna watu mna karama za ndoto. Biblia inasema hamzichochei, na utabaki hapo hapo, sisi tunakwenda. Ndoto inainua watu, ndugu. Kwani Daniel alikuwa na karama gani? Iliyompandisha ilikuwa karama gani? Ni kuponya wagonjwa? Ni kufanya miujiza? Kutafasiri nini? Akaingia ikulu. Alafu waganga wote wakafukuzwa wapi? Ikulu. Akakaa yeye na akasema siko peke yangu mfalme, nina Shadraka, Meshaki na Abednego. Akaambiwaje? Na wao waje wakae ikulu. Ikulu ikatakaswa, wajinga wote wakafukuzwa. Akaingia Danieli mwenye Mungu wa kweli na akili timamu. Mfalme anamtegemea Danieli. Acha na wewe ukategemewe kijijini kwako. Acha utegemewe kwenye familia yako kwa sababu ya karama yako. Yusufu alijulikanaje? Karama yake. Biblia inasema wakati amefungwa gerezani, wafanyakazi wa mfalme, mpishi na yule mwenye kummiminia vinywaji waliota ndoto wakiwa gerezani. Akawasikia, akawaona wamenyong'onyea, akawaambia kuna shida gani? Akasema tumeota ndoto hatujui tafasiri. Akaambia kazi ndogo, hebu niambieni. Wakamwambia, akawatafasiria. Mmoja akafa, mmoja akatolewa. Siku anatoka akamwambia hivi, ukanikumbuke, unitaje. Yaani huyu kijana alikuwa sio wa kawaida. Unitaje unakoenda. Amefika huko akawa ananywesha mfalme, sijui ni vinywaji gani, mapombe labda, juisi, maana wafalme kuna vingi pale. Siku moja akaota ndoto ikamtesa. Kama wewe unavyoota ndoto inakutesa.
Si mnakujaga kutuuliza, mtumishi, nimeota nimelala mguu mmoja juu, maana yake nini? Na huyu naye aliota ng'ombe saba walionona wanakula vizuri, baadaye wakainuka waliokonda wakawameza walionona. Akaita waganga na wachawi wote, akaambia nipeni tafasiri. Wakamwambia kwa ndoto hii, kwa sisi hapa ujuzi wetu umefika mwisho. Akahuzunika. Huyu jamaa anampelekea vinywaji asubuhi, anakuta mfalme hana raha. Wale mliopitia kunywa pombe mnajua kawisiki akionja ndio akili inachangamka. Akakaonja wapi? Akamuuliza, mbona mheshimiwa leo una huzuni? Akasema nina huzuni, nimeota ndoto, nimeita hawa waganga na wachawi wote na wapiga ramli na wasoma nyota na wasihiri na wabashiri, hakuna aliyenipa tafasiri. Akamwambia hivi, oh, nayajutia makosa yangu. Akasema nilipokuwa gerezani tulikuwa na mwenzangu yule mpishi ambaye ulitufunga pamoja, tulikuwa tukiota ndoto. Kuna kijana tulikuwa tunamsimulia, anatupatia tafasiri. Tangu nimerudi sijakwambia habari zake, lakini leo nakwambia kuna kijana yuko gerezani. Haya mambo yaliyowashinda waganga na wachawi, yule kijana anaweza. Lakini yule kijana sio Misri, ni Mwebrania, tena amefungwa kwa kosa la ubakaji. Mfalme akasema huyo huyo, ili mradi anaweza kunipa tafasiri, mleteni anipe tafasiri. Likatimia neno, zawadi ya mtu humketisha na wakuu. Ikatumwa gari kumchukua. Masharti yake nini? Aende saluni. Tena sio saluni, barber shop. Unajua saluni unaweza ukakwaruza kwaruza. Barber shop. Wengine mnapitaga tu nasoma barber shop, ingia tu angalau uchungulie humo kumekaaje. Akaenda akatengenezwa. La pili, asije na mavazi ya gerezani. Huyo ni mtaalamu wa mambo ya ndoto. Akapitishwa kwenye duka la nguo, sio mitumba, special. Akavaa. La tatu, aletwe kwa heshima. Aliingia ikulu si kama mfungwa wala si kama Mwebrania, aliingia kama nyuma tulikuwa tunasema Matias, mtaalamu. Mtaalamu huyu akakaa akanywa kwanza vya ikulu. Ikulu hufiki tu na kuanza kubobwaja mpaka unywe utulize akili. Yusufu akatuliza, alafu akaambiwa njoo tuongee. Mfalme akaanza, nimeota ndoto, ng'ombe saba karibu na mto kuna nyasi, wakala wakashiba, ghafla wakazuka saba wamekondeana, wakawameza wale wengine. Nikaamka nikalala tena, nikaota ndoto, masuke saba yaliyomea yamenenepa yameshiba, ghafla yakainuka saba yaliyokonda yakayameza. Nimeota ndoto mbili, nini tafasiri yake? Kijana anasemaje? Mfalme, ndoto za mfalme sio mbili, ni moja. Hata wewe ungekuwa mfalme lazima ukae vizuri kwenye kiti. Matili anaanza kumwagwa pale. Mfalme anatikisa kichwa. Ng'ombe saba walionona miaka saba ya neema, waliokonda miaka saba ya njaa. Kwa kuwa hukuelewa, Mungu akatumia nafaka. Masuke saba yaliyomea miaka saba ya neema, yaliyokonda saba ya njaa. Ndoto ni moja. Sio kama unanielewa? Waganga na wachawi waliweza? Wameshindwa. Sasa kijana akasema hivi, mfalme atafute mtu mwenye akili katika Misri Na alijua hakuna mwenye akili. Sikiliza, hakuna mwenye akili kama mchawi na mganga. Soma Biblia. Hakuna. Akili za watu huwa zinafika mwisho, ya mganga na mchawi huwa iko juu zaidi. Utanielewa tu. Lakini ya walio na Roho Mtakatifu hiyo iko juu zaidi ya zote. Tafuta mwenye akili. Miaka 7 ya neema, awaambie watu kila wakilimo wakivuna watoe sehemu ya 5 ya mavuno kwa serikali, kiwekwe akiba, kije kitumike wakati wa nini? Wa njaa. Wewe unayesinzia na karama yako itasinzia. Changamkia. Hii haimizwi mtu. Hapa sio kutubishana. Haya ni maisha. Haleluya. Wewe usione mimi nazunguka huko na huko, usione nina heshima, ni karama. Haleluya. Kwa hiyo mfalme akawaambia wenzie, naijua nchi yangu ya Misri. Nani ana akili kama huyu kijana? Na akawauliza hivi, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kama huyu na mwenye akili kama huyu? Wakaambia hakuna. Akamwambia hivi, kijana Yusufu, hatuna haja ya kuhangaika kutafuta mwenye akili, mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni nani? Kuanzia leo utakuwa mkubwa juu ya nchi ya Misri. Mimi tu ndio nitakuwa juu. Waarabu wengine wote utawatawala wewe. Nini kimemfikisha? Kutafasiri ndoto. Sio kama unanielewa. Karama hata kama ni ya kupika itakutangaza. Kuna wanaopika, kuna wanaoloweka, kuna wanaokarangiza. Lazima ujue hizo tofauti. Mwenye karama akifungua hoteli watu wanagombania chakula. Wewe utakuwa unamwaga kila siku. Kama unataka kujipima, anzisha hata kuuza vitumbua. Hakuna atakayenunua. Kwanza vilivyokaa havina hata ule mduara, hata rangi yake ni vitumbua. Si unajua vitumbua vina rangi yake. Sasa vya kwako vyeusi vyeusi, nani ananunua? Tunaposema karama, hatuzungumzi mambo ya kutoa pepo peke yake. Kuna karama za ufundi. Unakuta jengo kama hili miaka ya siku za leo linapauliwa na mtu hata hajaamini. Ukweli ni huo. Kwa sababu nini? Hakuna wenye karama. Sasa akipaua huko anaita miungu yake, anakosa gani? Makanisa ya leo yapo tupu, yamekaa kwenye utaratibu, yakaacha utendaji wa Mungu. Karama ndiyo nguvu ya kanisa. Kwa sababu gani? Tukiwa na wenye macho ya kiroho, kuna watu wana macho kupitia ndoto, kupitia maono, wengine ufunuo wa neno. Tukianza kuomba hapo, utasikia anakuambia nimefunuliwa andiko fulani, naye anaona. Hawa ni msaada. Leo wachawi wamejaa makanisani kwa sababu hakuna karama. Au huko kwenu wachawi wako makanisani? Sio tu wako makanisani, ndio wazee wa kanisa wengine, ndio mashemasi wengine, ndio waimbaji wengine, ndio makatibu wa makanisa wengine. Yaani kila cheo wameshakichukua. Tatizo ni nini? Hakuna wenye karama, na wanapenda tuwe vipofu ili watutese. Lakini neema ya leo, kila anayetaka karama na aipate karama. Na za leo ziko nyingi. Ukishaokoka Na kwenye asili ya kwenu unatakiwa upate karama ya Roho Mtakatifu. Hapo ndio kwenye maisha yako. Yakobo ana karama ya kufuga. Alipandisha wanyama kwa madume gani? Fito. Wewe ushangai fito zinawezaje kusababisha ng'ombe au mbuzi wakazaana rangi unayotaka? Yule alikuwa na karama. Nani? Isaka ana karama ya kilimo. Akipanda gunia moja anavuna gunia ngapi?
100.
Gunia 100. Wewe unapandaga debe ngapi? Kwa sababu hizi ni hesabu rahisi. Mtu yupo anasema mkulima, unalima kwa kiwango gani? Unapanda nusu gunia, badala ya kuvuna mara 100 unavuna mara 3, na mtu ashituki. Kwa hiyo kanisa limekosa karama. Katika kila jambo kuna karama.
Amen.
Kila jambo. Kuna anayenielewa?
Amen.
Maana mimi nataka kumaliza, wala siendi mbali. Uimbaji. Daudi anasifika kwa kutunga nyimbo, kwa kuimba, kupiga kinanda. Sauli akishikwa na pepo alitafutwa nani?
Daudi.
Daudi. Akafanya nini? Ampigie kinanda. Akimpigia kinanda pepo zinafanya. Ndio sifa yake. Suleiman mtunzi wa nyimbo, ana nyimbo sio 1005. Kazi yake kutunga, mpaka ameandika hizo Mithali, mpaka ameandika hiyo Mhubiri. Ni mtu wa ajabu. Lakini Suleiman ana hekima. Biblia inasema Malkia wa Sheba alipofika kwa Suleiman, alipoangalia nyumba zake na barabara zake na ngazi za kupandia kwenda gorofani na walinzi walivyovaa, walivyojipanga na vyakula wanavyokula na kila kitu kilivyo kwenye utaratibu, anasema roho yake ilizimia.
Amen.
Unielewe?
Amen.
Ni kwa nani tutaenda roho zetu zizimie? Sifa ya Sulemani ni nini? Ni hekima, sio kutoa pepo. Ana hekima. Hekima inabeba ufahamu, hekima inabeba maarifa, hekima inabeba akili. Vyote hivi vinabeba nini? Ubunifu. Ubunifu unabeba nini? Ugunduzi. Utakuwa mtu wa tofauti kijijini.
Amen.
Nimekaa na ndugu mmoja Shinyanga pale. Yeye hakusoma shule. Alitengeneza baiskeli kwa kuunga mavyuma tu yeye mwenyewe. Alafu akaenda kununua ule mtambo wa gia. Ya kwake ilikuwa tofauti na za dukani. Ukikaa yenyewe inakunesesha. Hajasoma, yuko kanisa la FPCT pale Shinyanga. Huyu mtu akawa anatengeneza mashine za kusaga, mashine za kukoboa kwa kuungaunga vyuma. Hajaenda chuoni hata siku hii. Yeye nafikiri hata neno kulisoma limeandikwa VETA hajui. Lakini anavyotengeneza ni zaidi ya VETA.
Amen.
Kwa nini? Ana karama. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawake, mitindo mnayovaa ya nguo, tukiuliza majina hapa tutasikia majina ya vituko. Sidhani hapa mko wanawake wengi. Ni nani atatuambia mimi hii niliyovaa inaitwa Yesu anarudi? Tutampata? Tutampata mwanamke amevaa nguo inaitwa twende mbinguni? Si hamna. Ila tutapata inaitwaje? Solo. Mwendo kasi. Wala sio mwendo polepole, mwendo kasi. Yote imebuniwa na watu wa dunia. Kwa nini mnaenda kushona hiyo mitindo? Mitindo mingine wala sio mizuri kwa Mtu aliyeokoka sio mizuri kwa mcha Mungu, na bado fundi anakulazimisha, lazima tuibane. Sasa unakuta mtu mwenyewe umri sio wa kubana nguo, lakini atafanya nini? Kwa sababu huna pa kukimbilia. Hivi kama vinyozi wote wananyoa panki na hawataki kunyoa mtindo mwingine, unakwepaje? Unakwepaje? Haya, tuangalie Kutoka. Nimeshakosa rafiki leo eh? Nani rafiki yangu hapa? Kutoka 35 mstari wa 30. Kila kitu kina karama. Paulo siku moja nilikuwa namhesabia karama za mtume Paulo, sikuwa na kazi, nikaamua nimfuatilie ana karama ngapi. Sikumaliza, nilikuta ana karama 22. Mtu huyu, na ndio maana amefanya kazi kuliko mitume wote. Huyu ndugu alikuwa na kila karama, alikuwa na mwandishi wa vitabu, tena mpaka anasifiwa na Petro. Anasema kwa neema ya Mungu aliyopewa ndugu yetu Paulo, katika nyaraka zake alizoandika kuna mambo humo ambayo watu wasio na roho huyapotosha. Petro aliandika vitabu vingapi? Viwili. Paulo ameandika vingapi? 13. Kwa nini? Ana mafuta hayo. Paulo anaponya, Paulo ana miujiza, Paulo ni mhubiri, Paulo ni mwalimu, Paulo ni mwinjilisti, Paulo ni mchungaji, Paulo anafungua watu, Paulo ni mwonyaji, Paulo ni mwonaji, Paulo ni mwombaji. Paulo kila mahali utakapokwenda yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe pokea za kwako leo. Ukishakuwa na hizi karama unategemewa na wenzako. Sasa nataka tusome hiyo Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35. Niko karibu kumaliza.
Nayo inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli,
Hapo. Musa akaambia wana wa Israeli,
angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri.
angalia huyo anaitwa nani?
Bezaleli mwana wa Huri wa kabila ya Yuda,
Mwana wa Uri, anatoka kabila ya Yuda. Huyu ndugu, elewa, Yuda karama yao, Yuda vipaji vyao ni nini? Kuongoza. Lakini huyu ana karama. Karama yake ni nini? Soma hapo.
naye amemjaza Roho ya Mungu
Amejazwa Roho Mtakatifu.
katika hekima
Haya sasa,
na akili na ujuzi.
ngoja, subiri subiri, kuna watu hapa mpaka ufungue nati haja. Huwa tunasema hivi, mtapokea nguvu, si tunasema hivi? Huyu hilo andiko sio la kwake. Huyu tunatakiwa tuseme mtapokea hekima, akisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu hana manguvu ya kutoa pepo, ana hekima. Madhabahu haikuundwa hivi kwa nguvu. Unajua watu wanaangalia tu madhabahu. Madhabahu hii iko kwenye Biblia. Hata hicho kitabu kiko kwenye Biblia. Hiyo meza iko kwenye Biblia. Kwa nini kwenye hii meza hakuna kiti nyuma yake? Iko kwenye Biblia. Na Musa anaambia ukavifanye hivyo kama ulivyoonyeshwa. Huyu mtu amepakwa upako wa nini? Hekima. Hebu sema hekima. Mwambie jirani yako ulivyovaa ni sawasawa na hekima yako. Hata ulivyonyoa sawasawa na hekima yako. Chochote unachofanya ni sawasawa na nini? Kama nyumba haina madirisha, ndivyo usivyo na hekima. Kama ina madirisha mazuri, ndivyo ulivyo na nini? Hekima ni mtatuzi wa kila kitu. Suleiman aliambiwa omba utakacho.
Hakupewa maguvu, alipewa nini? Hekima, akili, maarifa. Akawa navyo. Akaambiwa na utajiri nakupa. Ukishakuwa na hivyo, wewe unamzidi anayesema pepo toka. Hekima ni maisha. Hatuendeshi kwa nguvu. Ni kwa namna gani? Hekima. Hatukanyagi breki kwa nguvu. Ni nini? Hekima inacheza na hapa, ina hapa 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 na mwili. Ukikosa hiyo umekwisha. Hata ukiwa mhubiri lazima uwe na hekima. Unaweza ukawa unahubiri umenuna mwanzo mpaka mwisho na watu wanakushangaa. Yaani mtu mwingine hakusikiliza sana, mbona amekasirika sana? Nani amemkosea? Mpaka mwisho. Lakini ukijua hawa wamekasirika, ngoja mimi nicheke, utawageuza. Kama hivi mlivyopoa, acha mimi nichangamke, mtachangamka. Ni hekima tu. Kwa hiyo amepakwa mafuta ya nini? Ya hekima. Na nini tena?
Na akili, na ujuzi,
Na ujuzi,
na kazi ya ustadi kila aina,
na kazi za ustadi, za ufundi wa kila namna. Pokeeni hiyo neema leo. Tunataka tuone mafundi cherehani, mafundi nguo wenye kubuni mitindo ya kimbingu. Tunataka tuwe na mafundi wa ujenzi watakaojenga nyumba mpaka watu washangae. Tunataka tuwe na watu wabunifu. Hivyo mnaona harusi za siku hizi za mjini, Bibi harusi amevaa nguo imeishia hapa, huku juu kote. Wale wa zamani mnajua, zamani nguo zetu ndio ziliishia hapo, kwa sababu tulikuwa hatuna nguo. Mimi nimesoma na watu ambao walikuwa maskini, anashuka hii, na mnajua zamani tulikuwa tunafungia, si shuka unaifungia. Sasa ikifika saa ya kipindi cha mpira shuleni, kuna kipindi cha michezo na kilikuwa saa 10, 9, 10. Ikifika hiyo saa tunaenda kucheza mpira. Wengine tulikuwa na neema tunakaa kaptula, yeye ana shuka yake. Sasa ili isichafuke, kesho asikose ya kuvaa, anaivua, anaiweka hapo, anabaki alivyozaliwa, anacheza mpira. Na ilikuwa hamna kumshangaa. Utamshangaje wakati ndio maisha yenyewe? Unafikiri na watania? Wale wazee wa zamani wanajua. Zamani kuwa na nguo ni muujiza. Anakwepa viboko vya mwalimu kesho. Shuka liko kule. Cheza mpira kama alivyozaliwa. Akimaliza anarudia shuka yake, anaanika hapo, safari. Bwana Yesu atusaidie. Hoja yangu ni kwamba hawa wanaokuja kufunga ndoa wako nusu uchi. Unafikiri tatizo ni nini? Tatizo sio wao. Tatizo kanisa halina wabunifu. Kwa hiyo wabunifu wa dunia wameliingizia kanisa ubunifu wa kishetani. Kama wao wangekuwepo wabunifu huku, wangebuni nguo takatifu. Mimi naamini nyinyi wazee mnapata shida mkiona hivyo. Kwamba huyu sasa amevaa nini? Yuko uchi. Tatizo nini? Hakuna wenye karama. Ukifundisha karama wanakushangaa. Lakini mimi leo nimekuja na agenda hii. Kila mtu atoke na karama. Ndio maana sina muda wa kufafanua sana. Tuendelee.
na kuvumbua kazi za werevu,
Na kuvumbua kazi za werevu,
na kufanya kazi ya dhahabu
kazi ya kuchonga dhahabu na fedha na shaba.
na fedha na shaba Na kukata vito vya kutilia,
Na kukata vito, madini mbalimbali,
na kuchora miti.
kuweka vioo, kuchora miti, kuchonga miti.
Atumike katika kazi za werevu kila aina.
Atumike kwa hizo kazi zinaitwa za welevu, za mwenye hekima, za mwenye akili, za mwenye maarifa, kila aina. Alafu
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha,
amemtilia moyoni aweze na kufundisha wengine.
yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni mafundi hapa? Yaani hata ufundi baskeli haupo. Hapa sizungumzii fundi wa kusomea. Nazungumza tu wewe ni fundi. Ili ninapoelezea karama ni nini uelewe. Kanisa inatawaliwa. Wakristo wengi, kwa nini tunamaliza ibada mapema? Ili waende kwa waganga wa kienyeji. Kwani ni uongo? Mkitaka hapa watu waishi, anzeni ibada si saa 2, pigeni mpaka saa 7:30. Wiki inayofuata hupati mtu. Kwa nini? Walichelewa kwa mganga. Kuna mganga, kuna SACCOS, kuna vikoba, mpaka kuna harusi Jumapili hiyo hiyo, vikao tena vikao vya send off. Nafasi ya Mungu haipo. Karama zikirejea hakuna atakayetoka.
Amen.
Sasa kwa mfano, mhubiri siku hiyo ana macho ya kiroho, anahubiri kidogo, anasema kuna mwenye tatizo fulani, pita mbele. Wewe tatizo lako halijatajwa, unajua nini kinaumbika? Acha niendelee na la kwangu litatajwa. Lakini leo mwanzo mwisho halijatajwa. Yaani tunapoanza ibada walioko nyumbani wanajua. Saa ngapi hapo? Saa hizi saa 3. Ah, ndio wamemaliza ungamo. Anajua. Kila kitu anajua, hakuna kipya. Tukiwa na karama kitapatikana kipya kanisani. Haleluya. Yesu kila siku alikuwa na kipya. Siku nyingine amekuja na karama ya unabii. Yule mwanamke kisimani hakumwendea kichungaji, alikuwa nabii.
Amina.
Mama kamuite mmeo. Sina mme. Umesema vizuri. Najua una watano, na katika hao watano hata mmoja huna. Alisemaje? Naona wewe Bwana ni nabii. Akamwambia sawa. Akatoka akaenda kijijini. Alisemaje? Njoni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu ya siri yote. Wala wanasema yukoje? Kakwambia nini? Ameniambia kamuite mume. Wacha tukamuone. Si wote walimkimbilia Yesu. Wakakuta siku hiyo ana upako wa kinabii. Na wewe una shida hii na hii, na wewe hivi na hivi, na wewe hivi na hivi. Wakamrudia yule mama. Sio tu tumesadiki ulivyotuambia, bali sisi wenyewe katuambia mambo yetu.
Amen.
Kijiji chote kikaamini. Siku nyingine Yesu ana upako wa kuponya.
Amen.
Akipita tu anapona. Mpaka yani Yesu akionekana hawaendi kwa Yesu, wanakimbia kijijini kukusanya wagonjwa. Alafu anawaleta. Alafu anasema hivi, Mheshimiwa, tunajua umechoka na safari. Tunaomba jambo hili.
Moja.
Tukuguse tu angalau mavazi tupone. Biblia inasema wote waliomgusa walifanyaje? Andika hapo Marko 6:56 na kuendelea hapo. Wote waliomgusa Yesu walipona.
Amen.
Siku nyingine kaja kama mwalimu, Fundisha wakati fulani siku 3 mfululizo, hakuna anayetoka. Hivi siku 3 watu wanalala hapo hapo, wanashinda hapo hapo, wanajifunza hapo hapo. Hiyo sio karama. Hiyo hamna cha ujuzi. Hiyo ni karama. Kwa hiyo Yesu alijibu shida za watu kwa sababu alikuwa na karama.
Amen.
Kwa sababu ana mafuta.
Amina.
Leo shida hazijibiwi, mafuta hayapo. Yaani tumebaki wakavu.
Amen.
Ni kutishana tu. Wewe usiposikiliza tenda motoni. Wewe kitu kizuri hamna haja kuwatisha watu, watakifuatilia tu. Sasa leo siku ya karama.
Amina.
Siku ya nini? Na ukikosa karama ndugu, una hasara. Kama wewe ni mfanyabiashara, tamani wewe mfanyabiashara mwenye karama.
Amina.
Wengine wote watafilisika, wewe hautafilisika.
Amen.
Kama ni mkulima, uwe mkulima mwenye nini? Kama ni mfugaji, uwe na karama.
Amen.
Ni mwalimu shuleni. Walimu wako wengi, lakini anayesifika ni mwenye karama.
Amen.
Ukweli ni huu.
Amina.
Ukifika hapo unaishi kama, yani kila siku ni wa kusema haleluya.
Amen.
Basi kila kitu kinaenda. Ukishakuwa na karama, maana yake nguvu ndogo, matokeo makubwa.
Amina.
Bila hiyo lazima utumie na kauchawi. Una ujanja. Lazima utafute kanyongeza. Sasa mimi nataka nimalize. Niombe watu wanne. Niombe watu wanne hapa. Mmoja wapo huo wa kwanza huko. Wa pili ashike hiyo. Wa tatu ashike hiyo. Sogeeni hapa mbele. Wa nne ashike hiyo. Kama tatu hapo tumeangalia utarudisha nyuma. Waonyeshe huko sasa. Nataka nifundishe hapa ili muelewe. Tuna mambo manne yanayotenda kazi duniani. Mambo mangapi? Ukiongeza sauti, mambo mangapi?
Manne.
Cha kwanza, kipaji. Ukisikia waimbaji wengi leo wanatoka mkoa fulani, hawako huku, wako hapa.
Amen.
Kipaji ni hali ya kuzaliwa.
Amen.
Kuna mtu ni fundi kwa sababu baba yake naye alikuwa nani? Kuna mtu ni mwimbaji kwa sababu anatoka ukoo wa watu gani?
Waimbaji.
Kuna mtu ni mcheza ngoma kwa sababu anatoka ukoo wa nani?
Cheza ngoma.
Kipaji. Mchungaji haoni, uje nyuma. Hapa ndipo penye shida. Watu wengi wameridhika hapo. Kwa nini sisi Wasukuma ni wakarimu? Hatuko hapa. Tuna kipaji. Ukarimu ni kipaji, ni hali ya kuzaliwa. Tena siku hizi umepungua. Zamani kila mgeni akija wanawasha jiko, anapikiwa. Ametoka safari anapikiwa. Akikuta wanakula haruhusiwi kujiunga, asubiri apikiwe. Kwa nini? Ni hali ya kuzaliwa. Kwa hiyo kipaji, mfano Yuda ndio inayotoa viongozi.
Amen. Amina.
Ukienda kusoma Mwanzo 49, kabila 12 utaziona hapo. Kuna kabila za vita, nani? Benjamin, nani? Gadi, nani? Yuda. Ukisoma utakuta imeandikwa mwana simba. Yusufu hana vita. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa watu wengi wako hapa kwenye vipaji na hawajijui. Kwa nini wewe ni mwimbaji? Ni ya kwenu. Leo waimbaji wengi tunasema waimbaji wa nyimbo za Injili wanatoka Mbeya.
Je, Mungu alipeleka karama Mbeya tu? Hapana, ni hapa.
Amen.
Ni vipaji, ni hali ya kuzaliwa.
Amina.
Hata babu alikuwa mwimbaji. Kuna aliyenielewa hapo?
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wana nguvu kwa sababu wana vipaji.
Amen.
Sasa vipaji huwa vinazidiwa na ujuzi. Mtanielewa vizuri leo.
Amina.
Ndio utakapoitaka karama. Hapa kuna mtu anaweza kuwa anaponya magonjwa. Hivi si mnajua kuna watu wanaponyaga magonjwa wala hawajasomea? Hamjawahi kusikia? Si wapo?
Wengi.
Na kuna wengine wanaunga mpaka mifupi iliyovunjika. Ni hapa. Hapa tunamkuta daktari amesomea. Hapa tuna mkunga wa asili. Hapa tuna nesi wa kusomea.
Amen.
Watu wananielewa au hawanielewi?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Wote wanazalisha. Huyu mkunga anazalisha na aliyesomea naye. Sasa huyu anakuwa na ujuzi zaidi kwa sababu ya kusomea.
Amen.
Kuna anayenielewa? Mwambie jirani yako, unamuelewa mwalimu? Mwambie usikose karama leo. Mnanielewa mpaka hapo?
Amen.
Kwa hiyo tayari tumeachana na kipaji, tunaachana na ujuzi wa kusomea au kujifunza. Ujuzi unakuja katika mara nyingi sehemu hizo mbili. Nilijifunza kwa mtu, tayari nina ujuzi. Nilienda chuoni, tayari nina ujuzi. Huyu dokta yuko hapa. Si ndio hivyo? Piga umande ukaenda hapa. Kwa wewe hauko hapa, uko hapa. Ndio maana watu wanakukimbilia. Jambo la tatu, kuna karama za kipepo. Hapa sasa ndio kanisa amka. Shetani amewapa watu wake karama zake. Tunakuta nani? Mganga wa kienyeji. Yule mwanamke aliyekemewa na Mtume Paulo alikuwa na pepo la nini? La uaguzi. Hapa. Na hawa wana nguvu sana. Wapiga ramli ni watumishi wenye nguvu za kiroho, sio roho wa Mungu. Piga ramli yuko rohoni. Msoma nyota, uko mjui wasoma nyota? Wabashiri, wale waganga wa kupasua kuku, huko hawapo? Si wapo? Wa kupiga manyanga na mwaga madude fulani. Biblia inasema kupiga tareki, si taraki. Yaani kuna makopo lina makochokocho mengi, analitikisa afa analimwaga. Alafu anaanza kusema wewe una shida hii na hii. Unaona hii imekimbia huku, kuna safari. Unaona hii na hii vimeumana, unaenda kufungwa. Wako hapa. Sawa?
Amen.
Sasa wananchi, mnisikilize vizuri. Wamewaacha wenye vipaji, wakawaacha na madaktari wenye ujuzi, wako kwa mganga wa kienyeji. Ndio maana washirika wanaenda kwa mganga wa nini? Ili wakatumie nguvu za nani? Za pepo. Huku mnanielewa? Mnanielewa? Mkristo ana shida, anajiuliza niende kwa mchungaji, niende kwa mganga? Anapata jibu gani? Kwa mganga. Hawaende kwa wachungaji. Kwa nini? Hawa wana nguvu fulani, wana karama zile za kipepo. Hata ukikanyaga tu anakuambia wewe umekuja, shida yako ni hii na hii na hii. Ni karama. Kwa hiyo shetani anatawala leo kwa sababu watu wake amewapa karama. Kwa nini amewapa? Wanazitaka. Wakristo hawatawali kwa sababu Roho Mtakatifu ameshindwa kuwapa karama.
Kwa vile hawazitaki. Na hata walionazo, Biblia inasema chochea karama yako, hawachochei. Musa amefanya muujiza. Soma hiyo Kutoka 7:11. Anzia mstari wa 10. Musa amefanya muujiza. Kadondosha fimbo imegeuka nini? Nyoka. Mfalme anamuita nani? Anawaita wenye karama za kipepo. Biblia inawaita wenye hekima. Kutoka 7:11 soma.
Nayo inasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Akawaita wenye akili na wachawi.
Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Wakafanya yale yale aliyofanya Musa kwa uganga wao. Hapa iko hivi, shetani anashindana na kanisa kwa kutumia watumishi wake. Sasa Mungu anakosa. Kuna kitu nasema kushinda bila mshindani. Hamjawahi kusikia? Kwenye siasa hamjasikia? Yaani nafasi zimetangazwa, jamaa ameenda kuchukua fomu, akakosekana wa kumpinga. Shetani anashinda bila mshindani. Kwa nini? Hawajafundishwa, wamelala. Leo apate mshindani. Hapa Farao ameota ile ndoto. Si nimekusimulia ndoto ya Farao? Inaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Soma huo wa 8. Alitafuta nani? Mwanzo 41:8. Ameota ndoto, amekosa majibu. Hajui maana yake. Alimtafuta nani? Soma 41:8 aliyefika.
Nayo inasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri
Akapeleka kuwaita waganga wote
na watu wote wenye hekima walioko.
Haya, waganga na wenye hekima. Mahali pengine anasema kule Babeli anasema na Wakaldayo na wasihiri, wapiga ramli, wapiga bao, watazama nyakati mbaya wako hapa. Kuna roho inawawezesha. Tukisema karama sio ujuzi, sio kitu cha kusomea, ni nguvu ya Mungu au utendaji wa Mungu umwezeshao mtu. Mimi nikiwa na karama ya kuponya, sihitaji kukuombea.
Amen.
Sasa nakuombea ili iweje wakati na karama? Nasema tu umepona.
Amen.
Na kweli umepona.
Amina.
Au nakugusa umepona.
Amen.
Kwa sababu nina karama. Yaani Mungu anatenda kupitia mimi.
Amen.
Kama unanielewa punga mkono. Tumalizie? Si tumalizie? Alafu unaenda kupokea karama. Maisha yatabadilika sasa. Maana hawa waganga kuna miujiza walishindwa.
Amina.
Musa alileta chama na wao wakajaribu ikashindikana. Wakasemaje? Huu ni mkono wa Mungu. Musa aliinua mavumbi akayamwaga. Ukatokea nini? Majipu. Waganga wakati wanajiandaa na wao walete muujiza, na wao wakaugua majipu. Yaani wanajiandaa nao wafanye uchawi, wanajikuta wana majipu na wao wanaumwa.
Amina.
Wakasema, Farao, haya mambo ni mkono wa Mungu, hatutayaweza.
Amen.
Na wewe wafike mahali waseme haya mambo ni uweza wa Bwana. Haleluya! Narudi huko. Tuna mwimbaji ana kipaji. Tuna mwimbaji amesomea. Yule hajui mpangilio wa sauti. Mliosomea ndio mna sauti ya kwanza mpaka ngapi?
Mpaka ya nne. Ya nne na nusu hamna. Wala ya tano. Mimi ninavyoongea ni sauti ya ngapi? Ya sita. Haya. Poleni kwa kuchoka. Kwa hiyo hapa ni mwimbaji, ana kipaji, akiimba akitikisa kichwa, watu wote wanaenda kumsikiliza. Baadaye anainuka mwenye ujuzi, amepangilia vinanda vyake, akiimba wanamwacha yule mwenye kipaji, wanakuja hapa. Baadaye linakuja lilingi limoja. Huku sikuna walingi wale wa kwenye ngoma. Hivi mmewahi kukuta wale Wasukuma wanaenda kulima na muziki? Sikuna watu wanalima na muziki, wanakwenda na majembe hivi, wanapiga nyimbo gani? Za asili. Nani kaimba? Ameimba mwenye kipaji, mwenye ujuzi au mtu wa hapa? Ameimba mtu mwenye roho. Ukienda kwenye ngoma za kienyeji, sina uwezo, ningewachukua. Si kuna Wagalu na nini na Wagika. Yule anayeimba pale anajiimbia tu, hana waganga nyuma, yeye mwenyewe hajazindikwa. Sauti yake haitoki na nguvu za giza za kuwavuta watu, si ndio hivyo? Hata akizungusha tu mkia la nyumbu lile, si watu wote wanakimbia pale. Ni hapa. Huko nyuma mnanielewa? Usipotofautisha hili kanisa mtatoka. Kwa hiyo hawa nao wana nguvu tena za kiroho, na hawafanyi chochote mpaka watambike, mpaka wachanje chale, mpaka wafanye nini. Hata wacheza mpira, kuna mwenye kipaji, kuna mwenye ujuzi, kuna mtu anacheza mpira kwa sababu ana nguvu ya giza. Hata ulaji, kuna mtu anakula sana, ni kipaji. Wakiivisha mahindi haya, mahindi haya ya kuchoma au ya kuchemsha, anapiga mahindi 25 30. Mwingine anafika kiwango hicho kwa sababu ana ujuzi. Wakati wa kuyachemsha anaweka magadi ili asimsumbue. Na mwingine anaweza kula, yani anaweza kula robo eka kwa sababu analipepo mle ndani. Iko hivi, tunapoweka bajeti za chakula kama hivi mlivyokuja kambini, tunasema hivi, kilo moja watakula watu wangapi? Yeye mmoja anakula kilo 1.5. Kwa nini? Hayuko peke yake, kule ndani kuna lipepo na lenyewe linakula. Sasa unajua kwenye mahindi hapo, tutarudi siku nyingine kwenye semina utajifunza. Kama kesho kesho kutwa utapewa nafasi, kati ya roho za asili zinazofilisi watu ni hizo. Kama ulikula matano ya kuchoma, 25 ya kuchemsha, wewe huone unajifilisi. Maana yake kama familia ina watu 10, mahindi mia ngapi hapo? Mahindi 100. Robo eka bado yupo. Mimi sina nazaliwa huku, najua shida iko wapi. Na huyo pepo kumshinda ni gharama. Tunakuja hapa sasa. Tuko pamoja? Sogea mbele kidogo. Nyinyi sasa mnaweza mkapumzika. Mungu awabariki sana. Naweza kaniwekea tu hapa. Sasa tumefika kwenye karama. Hebu sema karama. Mithali 18:16 inasema. Mithali 18:16. Hapa ndipo penye maisha. Ukifanikiwa hapa,
Neno la Mungu linasema zawadi ya mtu humpatia nafasi,
Zawadi ya mtu humpatia nafasi,
humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
humleta mbele ya waheshimiwa. Zawadi, karama ya mtu inampatia nafasi. Manase amefikaje? Manase amefikaje? Karama.
Karama.
Yeye sio mchungaji. Hapa amekaa mbele ya mwinjilisti. Nikizubaa kesho yuko pale. Yule bwana amefikaje pale? Kwani ameenda tu kama wengine? Sasa naitwa sio fundi mitambo. Tukupeleke wewe kama utaweza kukorokochoa huko. Kwa hiyo karama ya mtu inakupa nafasi, inakupa daraja, inakupa kibali, inakupa mvuto, inakupa kukubalika, inakupa kuitwa, inakupa kuwasogelea waheshimiwa. Karama. Tulialikwa mahali, mchungaji anasema twende mahali. Sasa nikamuuliza tunaenda na nani na nani? Akasema na hawa jamaa nao. Na hawa nao wawemo. Kwa nini? Karama yao. Wewe mbona hatuja kuchukua? Hatukuja kuchukua kwa sababu karama yako haikuleta mvuto.
Amen.
Nataka uelewe tu.
Amina.
Hapa tunajifunza tukafanye vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mkikaa kikao kanisa hili, tumwalike nani? Mtamchagua mtu sawa sawa na nini? Karama yake. Kuna mtu ni ndugu kabisa, hachaguliwi. Lakini tunasema aje fulani, na mwingine anasema mimi naona aje fulani. Tunarudi sasa kwenye majumuisho. Akija fulani atatusaidia nini? Akija fulani atatusaidia nini? Tunagundua nini? Karama yake kwa wakati huu. Mfano tuna ujenzi, tunaita mtu ambaye karama yake itasogeza hata kwenye ujenzi. Si ndio maana mkaniita mimi?
Amina.
Kwani leo hamjasogezwa? Karama ya mtu ndio inafanya ualikwe.
Amina.
Leo zipokeeni mkaketi pamoja na wakuu. Sasa hizi zinatolewa na Roho Mtakatifu. Maandiko karibu yote tumesoma. Nataka tusome Danieli 1:20. Hata nikiishia hapo sawa, lakini tutaongeza na Wakorintho wa kwanza 7:7. Alafu twende tuombe.
Danieli 1:20, neno la Mungu linasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Haya, asante. Turudi mstari wa 17. Yaani nyie mnaoendaga kwa waganga wa kienyeji ni matatizo ya kukosa ufahamu. Wewe ni mara ngapi ya mganga? Mara? Si Biblia ndio imeandika. Mara ngapi? Mara 10. Yaani waganga 10 ndio wanakusogelea. Alafu leo wewe ndio unaenda kwa mganga wewe. Alafu ukifika kwa mganga anakuambia haya, rudi kinyume nyume. Na unarudi nini? Na huo nao ni ujinga kupita kawaida. Akikwambia rudi kinyume nyume, maana yake wewe huna akili. Kuanzia leo mambo yako yawe kinyume nyume. Wewe unaona unaaguliwa, kumbe ndio unajimaliza. Mungu hakutuumba tuende kinyume nyume. Sisi hatuna gia ya reverse kama pikipiki. Gia zetu ni mbele.
Maisha yetu ni mbele. Na Biblia inasema chuchumilia yaliyo mbele. Sasa unaambiwa rudi ki? Naona kubali. Anakwambia badala ya kula chakula hapa utalia hapa. Na wewe unakubali. Mambo yako yamekuwa kinyume. Kwisha. Leo ibadilike. Waganga 10, wewe ni bosi wao. Wangapi? Sasa ndio wakukuta umeenda kwao. Si wana akili, si wana ufahamu. Kwanza wataona una msalaba hapa. Alafu anasema huyu ni mjinga, ngoja tumshughulikie. Haya, sogea. Wanaanzia hapa. Chwa, chwa. Tumechukua ufahamu. Wanasiliba madawa, lakini mlango uko wazi, pepo zinaenda zinarudi. Ndio maana mnasemaga machale yana mchezo, yako wazi. Wakitoka hapo wanasema huyu ni mjinga, ana msalaba, ngoja tuutoe. Watachanja hapa. Uwezo wa kuona na wenyewe wabebe. Anachanja mahali atakumiliki. Hapa mlango wa ufahamu, anakuja hapa abe mtu ni uso. Ukiuliza umemwona fulani, ni hapa. Sasa amebeba. Mchungaji huyo anapokubatizia mtoto huwa anamalizia na nini hapa? Sasa wewe ndio unaweka nini? Chale badala ya msalaba. Akitoka huko anasema hili lina masikio, wanachanja huko. Semeni kama ni uongo. Si ni kweli? Na masikio wamefanyaje? Wamebeba. Wanasema hili jamaa lina sauti, wanachanja hapa. Na sauti nayo imeenda. Lakini anasema lina moyo, chwa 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 chwa, na moyo na mapafu imeenda. Lina shingo, chanja hapa. Na shingo nayo imeenda. Umebaki nini?
Kwisha.
Wanaenda tumboni. Hawaishi hapo. Yaani wakishapata mjinga wanamshughulikia kweli kweli. Wanammaliza kwisha. Wanasema na tumbo tulimiliki. Hawachanjagi juu hapa. Na hapa si wameshachanja. Na huku na huku ikiwezekana. Na hapa chini. Unajua mtu akizaliwa kitovu ni cha maana sana.
Amina.
Na chenyewe wamebeba. Alafu anakuja hapa, hapa. Maisha yako kwenye kiuno na kwenyewe chwa chwa. Tatu hata sita ukizubaa. Mtu anamilikiwa bila kujijua. Yeye ni bosi peke yake, ni zaidi ya waganga 10.
Amen.
Na wanajua hivyo, ndio maana wanamshughulikia sana. Wakitoka kwenye kiuno wanasema haya manyama hatuna shida nayo. Unajua haya hayahesabiki. Watu wanapenda kutukuza tu makalio, hayahesabiki popote. Wanakuja huko. Wanakuja wapi? Kwenye magoti. Wanachukua na magoti. Chwa chwa. Wakitoka hapo ili wanasema halina kazi. Wanakuja huku chini. Na kwenyewe chwa chwa. Alafu wanasema huyu ana miguu. Na Biblia inasema kila mtakapokanyaga kwa miguu yenu nimewapa. Nenda kakanyage, chukua mchanga wa unyayo ulete. Na miguu wamebeba. Kwenye mikono wanakuja hapa. Wanachukua. Wanachukua hapa. Wakiona mjinga zaidi hapa. Yaani wewe ni wa kwao. Kama wewe Ni vijinga zaidi, wanaambia toa na ulimi. Wanakumaliza kabisa. Kuanzia siku hiyo hautainuka tena. Hela zako watazifaidi. Acha neema ya Bwana ikufikie. Na mkichangamka, Mungu atawapa karama nyingi. Na watu hawataenda kwa waganga tena wa kienyeji. Watakuja kwako, watapata msaada. Watakuja kanisani, watapata msaada. Kwaya kama hii ya vijana mko wengi, sio tu mtuimbie hapa na kuponya, mfanyaje? Mkimaliza kuimba msema wagonjwa pita mbele. Unajua uponyaji, kinachoponya ni nini? Kujiamini. Sio pita mbele unaangalia nje, waangalie, pita mbele, kuna uponyaji hapa, fanya haraka. Nani anaumwa hapa? Haraka. Walivyokuona umemaanisha, wanapona wenyewe. Wakija hapo natangaza kila aliyewahi ameshapona. Nani aliwahi? Mimi. Umeshapona, rudi. Mnafikiri ni ngumu? Haleluya. Mwambie jirani yako jiamini. Mwambie jiaminishe. Haleluya. Unajua Mungu yuko tayari. Amekosaga watu kwa sababu shida zetu. Mungu amesema nendeni mkaponye wagonjwa, mkatoe nini? Pepo. Toeni bure, mmepata bure, mfufue na nani? Sasa akija mgonjwa unaanza sijui atapona, sijui. Unaanza kumuomba Mungu. Mungu, mimi siwezi, namleta kwako wewe uliye wa ajabu. Sasa maneno yote hayo unatafuta nini? Amekwambia nenda ponya, unampelekeaje? Na unaposema Bwana namleta kwako, na yeye anasema usimlete kwangu, nilishakutuma. Uone unafanya kazi ya sasa. Ngoja niwaambie kitu rahisi tu. Si tunamaliza sasa? Kuna bado mtu ananichukia? Kuna bado mtu amelala? Hata waliokuwa wamesinzia saa hizi vichwa vimeinuka. Si nimezungumza walivyochanjwa chale? Nimewagusa. Iko hivi, mganga wa kienyeji ukifika kwake, cha thamani ni kukuhudumia. Si ni kweli? Si ni kukutibu? Si ni kweli? Sikukupa madawa, sikukupigia ramli, si ndio cha thamani? Sisi wanaokuja kanisani wagonjwa, cha thamani ni nini? Uponyaji una sehemu.
Tunawatazama tu.
Kwani naongea na nani? Sinaongea na ninyi. Wagonjwa wanapokuja, tumetoa umuhimu wapone.
Bado kabisa.
Si bado? Kama hatuwaponyi, tunawalaumuje wakienda kwa mganga? Na kwa nini hatuwaponyi? Je, ni kazi ya mchungaji? Ni kazi ya nani? Marko 16 inaanzia 15 mpaka 18. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, hata wakiweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa watafanya.
Kutoa pepo. Pokea.
Lini umeweka mikono juu ya wagonjwa wasipone? Uwezi ukaweka kwa sababu hujiamini. Hata ukiwa na mgonjwa wewe mwenyewe, si kwa mchungaji. Acha mgonjwa wewe mwenyewe. Mchungaji, pua inacheza cheza, niombee. Pua si ya kwako. Suishi kuiambie tulia, acha kucheza cheza. Tatizo liko wapi?
Ukamwambia ninaumwa, alafu kakwambia basi kaa tumuombe shetani. Uliwahi kusikia? Uliwahi kusikia? Anasemaje? Hapo umefika. Hapa? Na sisi wakija wagonjwa tuwaambie hapa umefika, kwa sababu hapa ni mahali pa Bwana Yesu. Huyu aliyezaliwa leo tunasherehekea, tunakumbuka kuzaliwa kwake. Huyu Bwana wa uzima, huyu aliyeponya, huyu aliyefufua. Vipofu waliona, viziwi walisikia, watu walifufuka, watu waliokufa siku 4 walitoka kaburini, wenye safura walipona, vipofu waliona, wenye kutokwa na damu, damu zilikauka, wasiozaa walizaa watoto. Akija tuseme hapa umefika. Unaweza ukasema amina ya nguvu. Juma ngapi ile? Tulionana ilikuwa Jumatatu. Jumatatu. Huyu Jumatatu. Huyu wakati nimelala Jumapili usiku nikaletewa huyu binti. Amekata tamaa kabisa. Lakini Mungu akaniambia anaenda kupona. Na tatizo alilonalo ni la ukoo. Nikaja hapa nilimuita. Huyu binti alikuwa hata hawezi kutabasamu. Au nasema uongo? Hawezi kucheka. Nikamuita nje nikamwambia shida yako nini? Akasema, nikamwambia unaenda kupona. Utapona, utapona. Jana amehudumiwa, vifungo vimeanza kuondoka. Uweza wa Yesu umeanza kuingia. Na kuhakikishia huyu akiendelea mtamuona mzima kabisa. Kwa nini? Kuna uponyaji wa pale pale, madokta mnajua, na kuna uponyaji ni mchakato. Mchakato umeanza. Cha kwanza akaponywa nafsi. Ungemwona anavyoomba juzi hapo ungeshangaa. Yumo. Jana ameomba sana. Baadaye amekwenda kumhudumia watumishi, vifungo vinaanza kukatika vyenyewe. Nikirudi hapa nitamkuta amenenepa. Mimi na imani na Yesu wangu. Sasa mwambie jirani yako safari za kwenda kwa waganga sasa zikome. Mwambie na mimi ni mganga, ukiwa na shida njoo. Haleluya! Tenzi moja inasema ni tabibu wa tabibu. Ni ya imbeni sifa sifa za peke peke metukuka. Makofi kwa Yesu, haleluya, haleluya. Tuliyemwamini tabibu wa ajabu, Mganga wa, kwa sababu ni mganga wa waganga, daktari wa madaktari, bingwa wa mabingwa, mtaalamu wa wataalamu. Ndiye tuliyemwamini. Mashaka ya nini? Unaacha nguvu ya Roho Mtakatifu, unaenda kwa mganga. Kwa lipi? Leo mpokee karama za uponyaji, wengine mpokee karama za miujiza. Tunataka miujiza itendeke kanisani. Kila muujiza ukitendeka mnasemaje? Yule Freemason. Hamsomi hata Biblia.
Filipo alipofika Samaria hakumkuta Freemason Simoni mchawi. Biblia inasemaje? Aliwashangaza watu wote kwa maajabu yake. Lakini walipomsikiliza Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu, watu waliacha kwenda kwa Simoni mchawi, na Simoni mwenyewe aliacha uchawi akaenda kwa Filipo. Majira ni sasa, lazima watoke waje kwetu. Haleluya! Karama ziko nyingi, ziko nyingi, maelfu, kila mmoja apate ya kwake. Kama ni za maombi nyingi, kuna kuomba, kuna kuombea, kuna kuomboleza, kuna kufunga na kuomba, na zingine nyingi za maombi. Kama ni uimbaji, kuna kupiga vyombo, kuna kutunga nyimbo, kuna kuimba nyimbo za sifa. Kuna mtu anaweza za sifa. Mimi naweza sauti mchanganyiko, ya kwanza, ya pili, ya nne sipo huko, sipo. Kuna mtu anaweza nyimbo za kuabudu tu, ndio mafuta yake, ndio karama yake. Kama uko hapo, chomokea hapo ujulikane. Kuna mtu anaweza nyimbo za sherehe tu, kwa kukosa karama. Leo hatujaimba nyimbo za sherehe. Amejaribu jaribu Naftali, yeye anataka tu atuhubiri. Kuna watu wana nyimbo za sherehe. Hata kama ulikuwa hutaki kucheka, utacheka. Ulikuwa hutaki kutabasamu, utatabasamu.
Amen.
Ni karama.
Amina.
Mwingine nyimbo za shukrani tu.
Amen.
Mwingine nyimbo za ushindi tu. Haleluya, haleluya. Mwingine nyimbo za kutiana moyo. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Akiimba huyo, na kweli unapata kamoyo, nitashinda. Nisaidie kuuliza jirani yako, una karama gani? Ya kukatisha watu tamaa au ya namna gani? Ya utoaji haumo, za uimbaji haumo, za maombi haumo, za kuona haumo, za akili haumo, za hekima haumo, za ujuzi haumo, za ufundi haumo. Uko wapi? Ah, nimejua. Kuna mmoja hapa anapenda sana kwenda kuchimba makaburi ya mtu akifa. Yupo hapa. Muone Manase, sijui umekaa wapi. Wewe mtu akifa haraka kaburini. Manase akija mkomboe huyo mtu. Yeye anaona ni kawaida, ni kama ana huruma sana. Unaweza kuhangaika na kuchimba makaburi. Yaani akifa tu safari. Unajua kuna watu kila msiba wapo. Hamjawahi kuona? Kila msiba na kila send off, kila harusi, mwambie mkeshe kanisani, mwambie kuchangia kanisa, lakini mambo ya misiba. Na wengine wanaulizia sandi imeshapatikana ili yeye anunue nini? Nayo ni mapepo ya asili, lakini tutatoka huko. Andiko langu la mwisho, Korintho wa kwanza 7:7, tunaenda kuomba. Sasa tuombe kwa mtindo gani? Tuabudu au niwaongoze maneno? Tuabudu. Hakuna mtu anaweza kutuabudisha wimbo mzuri. Unajua kuabudu inamsogeza kila mmoja. Hili jambo sio la kukosa, na leo siku ya sikukuu. Kila mtu apate karama yake. Haujichagulii, lakini kila mtu ana karama yake. Mimi ninazo nyingi tu. Wakorintho wa kwanza 7:7.
Na inasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo.
Watu wote natamani, Mtume Paulo anasema natamani wawe kama mimi nilivyo,
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu.
lakini haiwezekani wawe kama mimi nilivyo, kwa sababu kila mtu ana karama yake mwenyewe Hivi hatulingani, lakini kila mtu ana karama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako naenda kuichukua ya kwangu. Mwambie kwa ujasiri. Na wewe kama una chache kaongezee zingine wewe. Biblia inasemaje? Walioalikwa harusini walipokosekana sherehe, kwenye sherehe walipokosekana, alituma barabarani akasema, Njoni nyumba ijae msherehekee. Watu wengi hawazitaki karama, wewe zitake nyingi. Na Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Hautajuta ndugu, utafurahia utumishi wako. Sema amina kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Anaenda nani akifuga kuku zinaisha, aidha vifaranga vinaisha. Mko wengi. Pokeeni uponyaji na ukombozi kwa jina la Yesu. Ujue hilo ni tatizo na ulishughulikie. Wengine ni asili, wengine ni uchawi umefanyiwa, wengine ni laana, wengine ni maagano. Kataa na ukatae kufugia mwewe. Unatotolesha, anakuja mwewe kuchukua. Kataa. Huo ni utajiri wako. Bwana atapita wenye shida atahudumia. Unaamini? Mwambie jirani yako wanaopokea karama ni waliochangamka. Funika mikono yako. Mwambie tena. Mwambie na wewe changamka. Haleluya! Kuna mtu na shida ya kichwa. Kichwa cha mbele. Punga mkono mwenye shida ya kichwa mbele. Kichwa kinaumaga kwa mbele. Mpokee uponyaji kwa jina la Yesu. Na kuna mwingine una shida ya shingo, leo utapokea uponyaji. Unasikiaga maumivu kwenye shingo, leo pokea huo uzima. Ugonjwa wowote, amini tabibu wa ajabu yuko hapa. Yule daktari wa madaktari yuko hapa. Yule daktari bingwa wa mabingwa yuko hapa. Yule mtoa karama leo yuko hapa. Mwambie jirani yako napokea. Haleluya! Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno la karama za Roho Mtakatifu. Nimesema na watoto wako wamejua nafasi ya vipaji ni ipi, nafasi ya ujuzi ni ipi, nafasi ya utendaji wa kipepo wamejua ni ipi. Lakini leo wako tayari kupokea nafasi uliowaitia, karama za Roho Mtakatifu. Na umesema kila mmoja na karama yake mwenyewe itokayo kwako Mungu. Kwa maneno haya waliyosikia, kwa ufahamu walioupokea, kila aliyefungua moyo mpatie karama. Kila aliyekuja mahali hapa ambaye anatamani kuwa na karama, umpe karama. Karama za kiroho, karama za kiujuzi, karama kwenye mashamba, kwenye kilimo huko, kwenye ufugaji, karama za ufundi mbalimbali, karama za hekima mbalimbali, maarifa mbalimbali, karama za akili mbalimbali. Bwana wawe nazo. Na zile karama kubwa zenye nguvu, karama ya imani, karama ya miujiza, karama za uponyaji, Bwana wawe nazo. Zile karama za maarifa, hekima, neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho, Bwana wawe nazo. Aina za lugha, tafasiri za lugha, masaidiano, maongozi, huduma, kuonya, kurehemu, kukirimu na Zingine zote wawe nazo. Asante Roho Mtakatifu. Kutana nao sasa, wape karama. Na kila mmoja akitoka hapa akaitumia hiyo karama, akaichochea hiyo karama. Wengine wanazo zimezimika, leo Bwana uziamshe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaenda kufanya. Ni katika jina lako Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Pokeeni karama za Roho Mtakatifu. Karibu sasa.
Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Tuangalie Baba.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Funika macho yako, imba.
Tuangalie Baba.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba, tuangalie Baba.
Tuangalie Tuangalie
Baba tuangalie Baba.
Tuangalie
Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba tuangalie Baba.
Furahia, furahia, furahia.
Baba
Furahia, furahia.
tunanyenyekea Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Tunanyenyekea tuko mbele
Pokea karama leo. Bwana akupe karama zake.
sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Imba kutoka ndani yako. Karama zinaachiliwa siku ya leo. Neema ya karama.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Fungua moyo. Unaweza kuomba.
Tunanyenyekea, tuangalie Baba. Baba
Fungua moyo wako.
tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba.
Nikuona zimeachiliwa.
Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba.
Wengine tayari zimeanza. Wengine tayari zinaingia.
Tunanyenyekea, tuko mbele zako, angalia.
Pokea karama.
Tunanyenyekea, tuko mbele zako, angalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba tuangalie Baba. Baba
Promover TV, a home of testimonies.